Yes, mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV, matumaini yangu ni kwamba mzima wa afya, na mimi ni Isaac Stumeladi na tuko naye hapa Sebastian ambaye tunaenda kupiga naye story. Ukichukulia kwamba huu ni msimu wa tunzo za BMKV ambako na yeye pia anaweza akashiriki kama director kule, na ngoja tusikie maoni yake kuhusiana na tunzo hizi za BMKV kuhusiana na msimu huu wa 2022. Braza, mambo vipi?
Poa.
Nakoaje?
Shwanga yani.
Sebastian kama Sebastian.
Mr. Au Basi.
Ndio. Huko mitandaoni tunasikia habari za award hii ya BMKV. Kwa upande wako umeipokeaje labda?
Yani sema nimepokea tu kwa moyo mkunjufu.
Ndio.
Kama itakuwepo tutashiriki.
Ndio. Mpaka sasa watu wameshatuma linki na mwisho wa kutuma linki ilikuwa ni jana. Sijui kwa upande wako ulituma linki gani kuku present wewe kama director kwa mwaka huu?
Ya mwisho kutuma link kwa sababu mimi bado sijaelewa.
Ndio.
Nasikia tu habari eti itakuja lakini sijajua kama link imeshafika au vipi.
Oh. Kulikuwa na vigezo kwamba kila yeyote ambaye anataka kuingia kwenye mashindano anatakiwa kutuma linki. Kuna namba ilikuwa pale, unaitumia linki ya video yako wewe kama director, unaweza ukatuma video ambayo unataka ingie kwenye mashindano ya mwaka huu.
Hiyo link sijakutana nayo.
Ndio. Na labda tutegemee nini kwa upande wako labda wewe?
Ya labda tutegemee tu kazi nzuri ambazo zinakuja, na kama hiyo link itakutana nayo basi mimi nitajipeleka, lakini bado sijakutana nayo.
Ndio. Na unafikiria labda kupeleka linki gani sasa kwa upande wako? Kuna nyimbo nyingi ambazo umedirect, tukikutana na Enjuru, tukikutana na Notenda, ya vitu kama hivyo.
Kelo Zinga.
Kwa upande wako wewe unaweza kupeleka video gani labda kwa msimu huu?
Ya hapo video ni nyingi sana kwa sababu kuna video ambazo yani tumefanya maunyama nyingi ni kwa quality nini, lakini kuna zingine tumefanya maunyama kwa idea. Kwa video ni hiyo ambayo tutajisikia mimi mwenyewe kutoa, tunatoa hiyo hivyo.
Ndio.
Ya.
Labda wapenzi watazamaji wa Moz Public TV wangetaka kujua kwa upande wako wewe utatoa video gani labda kama vile ambayo unaipenda sana ili ishiriki na iingie kwenye tunzo hii ya mwaka huu wa 2022.
Ya video ambayo naweza kaitoa ni inbox, watanisamea kwa hilo lakini wataionaga tu kule kama nitabahatika kupata link.
Ndio. Ndio.
Ya.
Na ni kipi ambacho labda unafikiri wewe kwa upande huu mwaka huu labda kwa ushindani wa wewe na madirekta wengine itakaaje labda?
Ya kwa ushindani ambao tunao, ushindani ni wa kazi, sio kama ushindani wa maneno, hapana.
Ndio.
Ushindani ni wa kazi, kwa tunafanya kazi tu na tunapambana basi.
Ndio.
Kama ni kazana zenyewe zitafika fresh, lakini tunafanya kazi sote, tunafanya kazi nzuri. Ya. Kwa nitatumania kuwaona kwa sababu nao wanafanya kazi nzuri.
Ndio.
Ya.
Kati ya hao madirekta wote ambaye akipelekwa na wewe kwenye tunzo ya mwaka huu ukasema kwamba huyu kidogo afadhali ni yupi?
Wote.
Wote. Ya, na kambini kuna madirekta wengi, labda ungewataja watatu ambao unajua wakiingia kweli ushindani utakuwa wa nguvu.
Hapo akiingia hapo kuna Tolo Pro, kuna Spy, kuna Lamcd, kuna Wache, kuna Joseph. Hao hivyo.
Ndio. Na vizuri sana. Na tuseme tu kwa mwaka huu labda kwa upande wako ni kolabo gani ambayo ili direct unaona inaweza ikaingia kwenye tunzo mwaka huu?
Yaani hapo niseme kama ni kiunafiki au niseme kwa sababu ni kazi zangu, hapana. Hapo kolabo kali au kolabo bora ya mwaka ni Ngengeleche, haipingwi. Yaani tuseme hata tufanye kazi ngapi ambazo zinafanyika hapo, kolabo bora ni hiyo. So bro, acha nikwambie vigezo vya kolabo bora inaangaliwa. Kutembea kwa nyimbo. Wanaangalia hata kutembea kwa nyimbo mtandaoni. Wanaangalia video imefanywa, yaani video waga zinaangaliwa tu, wanasema hapo ni kolabo bora. Ila kolabo ni nyingi. Ya ila tu kwa upande wangu Ngengeleche ndio kolabo bora.
Ndio.
Ya.
Vizuri sana. Na ikitokea labda wanatoa Ngengeleche inatoka kwenye vigezo vya kuwa kolabo bora ya mwaka huu, wewe unaweza ukajisikiaje labda?
Ya wewe sema nitashikia faraja kwa sababu ni kazi yangu. Na ni kazi ambayo niipenda na ni wimbo ambao kwa niseme ulinivutia sana. Kwa hiyo nitashukuru Mungu kwa sababu amesikia vilio vyangu. Ya.
Ndio. Na matumaini yako ni yapi kwenye tunzo hizi za mwaka huu labda?
Ushindi lazima.
Ushindi lazima.
Ya.
Watu wanasema huko mtaani baada ya Director Sebastian kuachana na True Music sasa hivi amepoa sana. Hizi comment unakutana nazo kweli?
Soti director Sebastian kuachana True Music au kuachana True Music tu eti ndio nimepoa, hapana. Kempu imepoa.
Ndio.
Sio kama nimepoa, director wengine wanafanya kazi na mimi nafanya kazi pia, lakini kempu imepoa basi. Yeah.
Ya, na kutokana na kempu kupoa, kwa upande wako unaona shida nini labda?
Ya, niseme shida mameneja ndio ambao anazingua kundi za hapa. Ya, ndio ambao wanavunja kundi za hapa na wakivunja wanazidi kuturudisha nyuma sisi. Sema ni hivyo tu, wasanii wanatafuta brand. Kwa haina mbaya. Tuseme tu mameneja ndio ambao wanaharibu.
Ndio.
Yeah.
Na labda kwa upande wako una lipi la kuwashauri wasanii wa hapa nyumbani? Maana wasanii unawaelewa sana wa hapa nyumbani.
Sema nini? Siku zote mtu anapendaga apate. Ila wanashindwa kuelewa kama mtu anaanzaga mwanzo, yani unaanza chini kabisa. Na ukianza chini inabidi upande. Kuna kundi fulani ambalo lianzage ikaanza ikaenda kuachana jina. Ile kitu nionaga ni kitu kibaya. Na kuna kundi zingine ambazo zipo na msimamo zinafanya kazi. Wanashindwa kuelewa kama ukifanya kazi hata kama ulipi, kwa sababu chaneli zenu kama bado hazijaanza lipa, tuseme kama tu zinatumika mdogo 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 mdogo, tulia, siku ni siku utapata. Usione ile tamaa kusema hivi gisi sijakuwa napata hivi ukatoka tu, hapana. Yeah.
Kwa hiyo unawapa moyo tu wavumilie ili na wenyewe wafikie.
Wote mwanangu, ufanya kazi kama mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe waga najipashia ni taswira nzuri ambayo nianzaga fanya nao kazi hadi leo niko vizuri. Nikafanya natoka hapa kwenda mpaka Makeri kwa shilingi buku moja. Sasa hivi hiyo buku moja ni buku ambayo naweza mpasha bro, chukua hapo kula hiyo. Lakini nilikuwa natoka nayo hapa nafika mpaka Makeri naenda fanya kazi. Sikuwa najali hela ya mtu, hapana. Na japo kipindi kile nilikuwa tumikisha kwenye simu, lakini sikuwa najali sana hela ya mtu. Unaona vitu kama hivyo. Kwa ile njia ambayo nimepambana vile, na wenyewe wanapaswa wachukua taswira fulani ya kusema hapana, siku zote mtu anaanzaga akiwa chini. Kama una kipaji lazima utapata management. Kama una kipaji ndo basi usiforce ya.
Ndio, vizuri sana. Na kwa upande wa hapa nyumbani wasanii ni wengi sana. Hivi unajua sababu ni nini wasanii kuwa wengi sana kwetu?
Tuseme wasanii ni wengi. Cha kwanza nashukuru wasanii kuwa wengi kwa sababu wametoa, yani tuseme wametoka kwa zile hali fulani ambazo walikuwa nazo zamani za kuiba, za kujikita kwa mambo fulani ambayo sio mazuri, wakaja kujikita kwa mambo ya sanaa. Lakini sio kila mtu ambaye amejikita kwenye sanaa ambaye anajua kazi. Ya, sio hivyo. Ila wapambane, labda waga kipaji kinatafutwa kwa njia zingine, lakini wapambane kwanza.
Ndio. Vizuri sana. Na hapa tuko location labda kwa mazingira ya hapa labda kuna location ambazo ulizipenda labda. Najua mtu unaweza kuwa ni director lakini kuna vitu ambavyo unavipendaga sana. Ni kipi ambacho leo labda ulikifurahia hapa?
Kwa niseme location ya leo ni location ya kundi yangu ambayo nimeidhamini na ni kundi ambayo nitoshea la mimi. Kwa location zote, yani wenye wadau tu waliingia studio nikaandaa kila kitu. Kwa kila kitu ambacho nimekifanya leo nimekipenda. Lakini tu tuseme ya leo ndio ambayo kuruhusu, japokuwa mvua haijanyesha, lakini hali ya hewa haikuruhusu, ilikuwa mara jua njoo mara nenda. Sasa kitu kama kile waga sikipendi. Lakini nimeshukuru Mungu nimemaliza vizuri, kwa nitajua kisi nitakavyojiongeza. Yeah.
Ya, mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV, mimi ni Isaac Stumeladi. Umemsikia Director Sebastian ameingia kwenye zile anga za wale ma manager, na yeye pia ana manage makundi mpaka leo, na amekwambia kuna kundi ambayo anaimanage mpaka leo, na ndio tuko location leo. Labda hiyo kundi inaitwaje?
Yeah, inaitwa The Dangers Music.
The Dangers Music.
Fanya collab na Emoda.
Yeah. Na collab hii labda unategemea inaweza kaingia kwenye mashindano ya mwaka huu?
Ya, tuseme kuingia kwenye mashindano, inawezekana kuingia kwenye mashindano kwa sababu ni kazi kubwa cha kwanza. Japokuwa kuna kazi nyingi kubwa, ila hii nayo ni kazi kubwa ambayo inaweza kaingia kwenye mashindano.
Ndio. Na ni kipi sasa wewe ambacho umekutana nacho na changamoto kwa kuwa manager wa kundi, unajua ulizoeleka kama director, na kuna mtaani watu wanasema hivi wakuulize swali, wengi wanauliza swali hivi, wewe ni director ama shooter?
Mimi ni director tena shooter. Kuna nyimbo ambazo huwaga nakuwa shooter tu na kuna nyimbo zingine na direct.
Ndio. Oh, kuna tunajuaje sasa huu wimbo amedirect Sebastian au ameshoot Sebastian? Tunajuaje, unatofautishaje sisi tuelewe sisi ambao tunafuatilia nyimbo zako?
Ya, kama nyimbo nyingi zaidi ya waga na direct mimi mwenyewe. Ila nyimbo ambayo nikiona kama hii nyimbo kabla sijielewa hivi, kwa waga nakaa na msanii ananiambia brother, mimi napenda nifanye hichi nifanye hichi, kwa tunasaidiana tu ku direct na shoot.
Ndio.
Ya, ni hivyo.
Kiuhalisia sasa wewe tukuite nani, shooter ama director?
Naitwa Director Sebastian.
Ndio.
Ya, ndio jina langu.
Ndio. Okay, vizuri sana. Na watu wanajiuliza inakuwaje sasa wewe kama shooter tena director, kwa baadhi ya nyimbo tunaona kila siku unaandika ni director, inakuwaje sasa hakuna muda ambao unaandika labda director ni mtu fulani ambaye alikusaidia kwa mawazo kwa hiyo nyimbo ambayo labda ulikuwa ukuielewa?
Ya kusema eti kama niweke mtu ambaye amenisaidia, mtu ambaye anaweza nisaidia tuseme ni msanii. Kwa msanii akishanisaidia siwezi niweke eti naye ni director, hapana. Ila kuna nyimbo ambazo nawekaga tu pale kama hizi nyimbo za sherehe nyingi, waga tupangilii. Kwa waga naweka shoot it Sebastian au shoot it SB Clever. Waga sipangilii. Ndio maana unaona ile, unaona nani kauli kama ile pale shoot it director Sebastian au shoot it Sebastian.
Ndio. Wewe kama mwanza mwaka wa mameneja wa wasanii hapa nyumbani, ni changamoto gani labda ushakutana nazo unaziona wewe kwenye kumanage watu?
Ya niseme kumanage watu kwanza leo. Ya nimeanza kitambo sana, nasema tu nimejisikia madogo, nilianza kuwapenda nikaona kwani nisikie na madogo kama watu, nikikuwa jisikia nafanya nao kazi, lakini siku zote nafanya kazi na wengine. Ya wakasema sio mbaya kwa na mimi nikaja kuona changamoto kwa tuseme hakuna changamoto yoyote, kwa sababu changamoto labda sasa tuseme bosi wetu sasa, bosi wetu sio wote. Mimi ni manager tu ambaye na manage hapa, ila kuna bosi mkuu msimamizi wa kundi ipo, labda akizingua hapo, lakini sioni changamoto yoyote.
Yani msimamizi wa Ndio. Kila kitu kiko vizuri.
Kila kitu kipo vizuri.
Labda una neno gani tu la kuwaambia watu wanaoangalia Dangers Music pia na watu ambao wanakufuatilia kama Sebastian pia na watu ambao wanafuatilia Moz Public TV?
Kwa niseme Dangers Music ni kundi ambayo inaanza kazi, imeanza kazi haikosi miezi mitatu kwa sasa hivi au miezi minne. Wana nyimbo hizo mbili ambazo zishapanda video, wana nyimbo tatu ambazo zishapanda audio. Kwa hii tuseme ndio nyimbo ya nne, wana nyimbo nne audio ambazo zishapanda mtandaoni. Tuseme wadogo wamekuja wanafanya kazi. Kwa labda nisiwe mnafiki, kazi nyingi ambazo watazifanya nadhani watu watazipokea kwa roho moja, kwa sababu ni shooter. Siwezi penda kutumika kitu ambacho kimeharibika bro. Kwa hiyo napaswa nifanye kazi na mtu ambaye anaeleweka, ambaye anajielewa, ambaye anajua kuimba. Kwa hiyo watapokea vitu vikali ambavyo ni vizuri zaidi. Yeah.
Okay, vizuri sana. Ngoja niseme asante kwa muda wako mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV. Mpaka muda huu ulikuwa nami Isaac Stuma Eladi, nyuma ya kamera yuko Elimika Pro.
Siku ya leo.